Kwa fungu kwa fungu, kama wapo niwaone wajongea hapa, wale watu wa fungu kwa fungu siwaoni. Hawa ni watoto wadogo wanaondoka namna hiyo, wakiwa wamefanya ya kwao, nasi tumeshuhudia, tumeona. Kwa hivyo ninawaalika wale watu wa fungu kwa fungu, kama mpo basi nitaangalia namna nyingine. Ile kwaya Hwazi, kama wapo karibu waanze kupanda. Kule nyuma naona watu wa Hwazi, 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 mje hapa mpate wimbo mmoja. Watu wa fungu kwa fungu hawapo. Hwazi mnachelewa. Hwazi, wale watu wa Hwazi wanachelewa, tunaahirisha, tunaweka wengine. Aha, hao ni vijana wadogo sana, wanaondoka namna hiyo. Mambo ni moto moto, mambo ni kem kem, wamependezea namna ile, ndani ya ile nguo ya bluu na njano, unaweza ukasema ni dhahabu na bahari, namna ile wanaondoka. Ukiona mtoto wako hajavaa sare, ukiona mtoto wako hajavaa sare, sio kwamba wewe ni maskini, hujapenda tu. Mwakani naye avae sare. Ukiona mtoto wako hajavaa sare, wengine wamevaa, sio kwamba wewe ni maskini, hujataka tu. Tunaomba wale watoto ambao hawajavaa sare. Sare sio wokovu, lakini jambo jema pia kuwa na sare. Kwa hiyo ukiona mwanao hajavaa sare, usitudanganye kwamba wewe ni maskini, ila maamuzi yako hajakaa sawa. Kwa hivyo mwakani tena majira kama haya, jitahidi weka kidogo kidogo, umwekee sare kijana wako naye apendeze, kwa sababu hawajavaa sare. Na nyinyi mnaona hawajavaa sare. Naamini wewe mzazi haubarikiwi kuona vijana wako hawajavaa sare. Naona kabisa na wewe inakuuma kidogo, maana hukuamini kama wangevaa sare nzuri namna hii. Ulihisi wanabahati. Uanze kuweka 1000 moja,